BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Katibu wa Jumuiya ya Wajasiriamali wa soko la Jumbi amewaasa viongozi wa vitengo kutoa beza na kutoa choka wafanyabiashara wanaowasimamia, hasa wale ambao hawajaelewa vyema malengo ya jumuiya, na waendelee kuelimisha, kwani baadhi yao hawajazoea kuona maendeleo kupitia jumuiya kama hizi. Kauli hiyo imetolewa na katibu wa jumuiya hiyo Faki Suleiman Hatibu mara baada ya kuongoza kikao kazi cha kuelekea kuanza kwa utekelezaji wa mpango kazi wao wa miaka 4.
Kwamba kwanza tusivunjike moyo. La kwanza, na jambo la pili tuwe mstari wa mbele katika kufuatilia, kusikiliza. La tatu, tuwe na uwezo mzuri wa kufuata fursa kitaaluma na kuweza kuwasaidia wale ambao hawana taaluma. Tusiwabeze wafanyabiashara, tusiwachokeshe wafanyabiashara, tuendelee kuwaelimisha, tuwe mabalozi wa kuelimisha. Mwisho wa siku watakapoamka wao watakuwa ni mabalozi wakubwa kuliko sisi ambao tupo madarakani.
Faki ameongeza kuwa ili kuonyesha utayari kwa wakuu wa vitengo wamekubaliana kutia mikono mifukoni ili iwe mfano kwa wanaowaongoza.
Sisi ndio tunatakiwa tuanzishe, kama ni kuchangisha, ni kusaidia taasisi, jumuiya, ni kama sisi viongozi ndio ambao tunatakiwa kubeba huo mzigo wa awali na sio kuwafikisha wale walioko chini. Kwa hiyo tumekubaliana kwa pamoja kwamba sote kwa pamoja tumekubaliana kwa kila kiongozi kutoa donation ya shilingi 50,000 kwa ajili ya kupata milioni 17,500,000 za kuanzia mfuko, ili wale donors watakao kuja waone kwamba kuna harakati zinaendelea na sio kimagumashi magumashi.
Kwa upande wao wakuu wa vitengo wameelezea mwelekeo na matumaini yao juu ya taasisi yao.
Sisi ni viongozi, kwa hiyo sisi tunatakiwa kwanza tuonyeshe ule msimamo wetu au tuonyeshe kitu gani tunafanya kwa wanabiashara, kwa wafanyabiashara, kwa jumuiya, ili wafanyabiashara wawe na mwamko, kwa sababu baadhi ya wafanyabiashara hawana mwamko, hawajui jumuiya ni nini. Lakini tupo katika kuwaelimisha na pia tupo sasa ili waweze kuona vitendo vinavyofanya jumuiya ya wafanyabiashara, ili tunataka wafanyabiashara wote wa soko la Jumbi tuwe na mwamko na pia tuwe kitu kimoja.
Kwa michango ambayo ilitolewa na wajumbe, wamechangia vizuri na majibu ambayo yaliyojibiwa na viongozi yamejibiwa vizuri. Ila katika hizi harakati zetu za maendeleo, changamoto ni jambo ambalo lipo la kawaida, sababu hakuna biashara ambayo unaweza ukaifanya ikawa nyepesi. Siku biashara inakuwa mzuri, siku ambayo haiwi mzuri. Kwa hiyo sasa sisi watu wa vitengo kama hatujawa na moyo wa kujitolea, kwa sababu sisi hatulipi, kwa sababu sisi wenyewe kwanza ni wafanyabiashara vile vile. Kwa hiyo tunajitahidi sana na changamoto na majukumu ambayo tuliopewa, ili tuwashawishi wenzetu wasimame katika mstari ambayo inataka kuelekea ya maendeleo kwa ajili ya kujiwezesha sisi wenyewe.
Imetupa moyo sana, hasa kama kwa mimi nimefurahia kama hivyo wanavyosema kuna mashamba tutaandaa kama tutakuwa na umoja. Sisi viungo vya chini chini tumelima hiki tumenini hivi, tunakuja tunapambania sokoni, tutakuwa tunafurahi sana. Nimeridhika na kikao na nimeridhika na viongozi wetu.
Kitengo changu mimi ufuatiliaji wa bei za sokoni, changamoto ambazo kwa zinatokea, yani wiki huu inakuwa biashara zinapungua kidogo, wiki inayokuja biashara zinakuwa size ya kati na bei ambazo kuwa hazitabiriki. Leo unaweza ukalinunua bamia pengine roba shilingi 30,000, lakini kesho ukaja ukalinunua 25,000, kesho kutwa ukaja ukalinunua hadi shilingi 50,000.
Shura hiyo iliyofanyika katika ofisi za JUWASOJU chini ya mwenyekiti wake Johari Yusuf Kado maarufu Mama Samia Jumbi ilitoa nafasi kwa wajumbe kuuliza na kupata ufafanuzi.
Sisi kama sisi hatuwezi kulianzisha swala nyinyi hamjui, kesho mkaja kuona tu moto umewaka. Ndio ile inayosema kwamba hii inakuja ni ya JUWASOJU, lakini inakuwa ni ya watu binafsi. Hilo mimi nilikataa na sijachangia.
Wakati mipango ya utekelezaji wa miradi ikisukwa, kumeshuhudiwa watendaji wa benki ya NBC wakiendelea kutoa elimu na kusajili wanachama kwa lengo la kuwasaidia wajasiriamali hao. Masha Juma Mahadhi ni afisa masoko NBC.
Biashara wa wengi ambao hawakujua kuhusu taasisi ya NBC, lakini Lakini baada ya kuwapatia mafunzo na tumekuja kuwapa elimu ambayo imewanufaisha na wao, kwa sababu hasa hizi akaunti ambazo tunazozifungua kwamba wao hawakutarajia kwamba kuna na akaunti ambazo zitawafanya kwamba wao hata wafanya biashara wadogo wadogo kwamba wana uwezo wa kufanya nini, wa kutumia akaunti ya benki. Lakini baada ya kupata uelewa tayari kwamba wao wamekuwa ni wepesi wa kufungua nini akaunti, ama wamepata mafunzo na tayari wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kufungua akaunti zetu.
Katibu ametoa wito kwa wafanyabiashara wenye vigugumizi vyovyote kuhusu jumuiya, milango ya JUWASOJU iko wazi.
Biashara wadogo ambao hawajaelewa, kwanza wavute subra, waifahamu JUWASOJU taratibu, wajue hizi fursa ambazo zipo, wafuatilie. Watakapofuatilia manake watajua mambo mengi ambayo yamejificha. Yale mambo ambayo yamejificha kwa ajili yao wao, wasione tabu kuja ofisini kuuliza. Mjumbe wetu ambapo anatoka kwenda kuwafika, kuna kitu hajaridhika nacho, basi waje ofisini wapate maelezo sahihi, na mimi watafurahi kwa sababu haya ni maendeleo kwa wote.
JUWASOJU imekuwa na mipango madhubuti ya miradi yenye maslahi ikiwemo wakala wa miamala kifedha, usafiri na biashara za jumla ambazo wanategemea kuzianza hivi karibuni mara tu baada ya kuhamia katika soko jipya la Jumbi.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.